Karibu tena mtazamaji. Hali ya mshike mshike ilishuhudiwa kwenye mkutano wa kuwaleta pamoja ama kuleta maridhiano kati ya uongozi wa wanakandarasi katika kaunti ya Bungoma baada ya wafuasi wa viongozi wawili kuzua vurugu. Alikuwepo mwanahabari wetu Eric Lumbasi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwenye mkutano wa wanakandarasi hao baada ya wafuasi wa mwenyekiti wa sasa Gabriel Wamalwa kuvurugana na wa Michael Kaburu kuhusu wadhifa huo. Hata hivyo, baadaye waliafikiana kuandaa vikao na wafuasi wao kando ili kuhakikisha wana uongozi mmoja, wakisema ni hatua itakayowasaidia kuwa na umoja.
Na vile tumeongea hapa, mwenzangu ambaye amesimama hapa Gabriel, na tumeomba ya kwamba mimi na timu yangu kama chairman, interim chairman, we have those contractors ambao hawa feel wako sawa na mwenzangu Gabriel, tunaenda kukaa chini tuongee. Gabriel pia achukue timu yake waende wakae chini waongee, na tukikuja tukue na suluhisho moja. Kuanzia leo kwenda mbele, mimi naomba ya kwamba tuwe kama viongozi na tusingatie maneno ambayo tunaongea kwa mdomo zetu. Na ofisi ya secretary, tafadhali tupate constitution iende kwa members.
Kumekuwa na malumbano katika association, lakini nashukuru kwa sababu kwa mkutano ya leo imeanza kutupatia mwangaza. Msemo unasema safari ya mbali inaanza na hatua moja. Nashukuru kama members na kama viongozi wa association kwamba hiyo hatua ya kwanza imeanza na baadaye tutaenda kuona mwangaza.
Hata hivyo, wametaka serikali ya kaunti ya Bungoma kulipa madeni wanayoidai katika kazi walizotekeleza hapo awali.
1 billion debt, lakini najaribu kwamba so far kuna madeni ambayo imelipwa. Na tukiongelea madeni nataka kusema hivi, hii ya mambo ya madeni si ya Bungoma peke yake. It is across. I want to appeal to the CS Finance. I want to appeal to the control of budget and even to the President Bwana Ruto. Tafadhali disperse money to the counties. People are suffering. Kuna watu walifanya kazi, sasa watoto hawezi enda shule, watu wanalala njaa. Na yetu watu walimaliza kazi. Classroom inatumika, hospitali inatumika, lakini watu hawajalipwa. Tafadhali mambo ya madeni ikue, serikali iachilie pesa ikuje, watu wasikue auction. Hata kulipa hospital bill ni shida na mtu alifanya kazi ni contractor. What a shame. Tafadhali pesa iachiliwe, watu walipe pesa yao.
Tunataka tunapokuja mtuambie ni kazi gani zenye tunaenda kufanya, mnaenda kutulipa madeni zetu, kwa sababu tunapoteza muda. Ile mkutano ingine tulikuja tukawa ni mambo na cases. Hii tumekuja at least kwa sababu yetu tukajaribu kuwaweka pamoja ili tufanye nini, tukubaliane. Tunawaomba.
Tafadhali let us work together and let us bring other youths watoke nyumbani huko, vijana wadogo wale labda wamemaliza shule, wakuja register makampuni, wafanye biashara na serikali.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.